Kama inavyoonekana katika ubao wetu, naonekana vizuri kabisa kwamba mzingo tumetafutaje. Tumetumia mzingo kupata thamani ya x na tulipopata x sawa na 6, tukatumia pia hiyo hiyo kupata urefu ambao ni 3 mara 6, 18 kujumlisha 6 24, tukapata 24 urefu. Upana ni 2 mara x ambao ni 2 mara 6 kujumlisha 4 ambao ni 16. Hivyo maana yake urefu ni sentimita 24 na upana ni sentimita hiyo. Kwa hiyo tukachukua tukapata 384. Kwa hiyo labda kingine ambacho tunaweza tukaangalia hapa, umbo linalofuata ni mraba. Mraba ni umbo ambalo lina pande kuu nne, lakini pande hizo nne zote zinafanana. Kwa mfano ni umbo lenye pembe nne, lakini vile vile lina pande sawa nne ambazo hapa tunaita upande wa kwanza, upande wa pili, upande wa tatu, upande wa nne. Kwa maana tunaita upande kwa sababu halina urefu wala upana, bali lina upande nne ambazo zinafanana. Kwa unapoambiwa kutafuta mzingo wa mraba, maana yake ni upande kujumlisha upande kujumlisha upande kujumlisha upande. Maana yake ni kwamba kama tulivyosema awali, mzingo maana yake ni mzunguko wa umbo. Na ndio maana sasa ukiangalia ile hapa umbo nikianzia hapa naenda upande wa pili, wa kwanza, yani mpaka pande nne. Na ndio maana sasa kumbe kanuni ya kutafuta, badala ya kujumlisha hayo yote, unachukua tu upande mmoja unazidisha mara nne. Hivyo tunasema kanuni ya kutafuta mzingo wa mraba ni upande mara nne. Kwa hiyo unachukua tu kama ni upande hapa ni sentimita 10, basi unazidisha mara 4, utakuwa umepata mzingo wake. Kwa maana hiyo tunapomalizia tunasema mzingo sawa sawa na upande mara nne. Eneo ni upande mara upande. Kwa eneo la mzingo, eneo la mraba ni upande mara upande. Kwa unapochukua eneo, maana yake unatafuta upande mara upande. Kwa maana hapa ni typing error ambayo ilifanyika katika kompyuta, maana yake hili ni mzingo. Kwa kutafuta mzingo ni upande mara nne, lakini eneo ni upande mara upande. Mfano, tafuta eneo na mzingo. Tumepewa mraba huu hapa. Mraba, tumepewa mraba ambao ni sentimita 14. Maana yake hapa ni sawa na hapa ni sawa na hapa ni sawa na hapa ni sawa. Kutokana na matatizo ya kompyuta maana yake inaonekana kama haiko sawa. Maana yake eneo sawa sawa na upande mara upande. Kwa maana hiyo eneo sawa sawa na upande na upande. Na upande wetu ni sentimita 14. Maana yake ni 14. Tafuta eneo na mzingo. Ikiwa huu hapa ni mraba, upande wake ni sentimita 14. Maana yake eneo sawa sawa na upande mara upande, na upande ni sawa sawa na sentimita 14. Kwa maana tunachukua eneo sawa sawa na upande mara upande, ambao upande sawa sawa na sentimita 14. Hivyo basi eneo sawa sawa na sentimita 14 mara sentimita 14, ambayo 14 mara 14 sawa sawa na sentimita za eneo 196. Kwa hiyo 14 mara 14 kwa upande mara upande, na pande zote zinafanana, kwa ni 14 mara 14. Hivyo eneo sawa sawa na sentimita za eneo 196. Lakini mzingo kama nilivyosema awali, mzingo sawa sawa na upande mara 4, ndiyo kanuni yake. Na ukumbuke upande wetu sawa sawa na sentimita 14, maana yake sawa sawa na sentimita 14 mara 4 ambayo ni 56. Hivyo mzingo sawa sawa na sentimita 56 za mraba. Lakini mfano mwingine wa pili, ikiwa mzingo wa mraba ni sentimita 108, tafuta eneo lake. Tunaambiwa ikiwa mzingo wa mraba ni sentimita 108, tafuta eneo lake. Tumepewa mzingo wake, lakini tumeambiwa tutafute eneo lake. Umbo lenyewe linaonekana ni hivi, mchoro. Maana yake ni kwamba kama huu hapa ni mraba, hatuna upande, lakini tumepewa mzingo wake, na tunajua mzingo sawasawa na upande mara 4. Maana yake upande sawasawa na sentimita y na mzingo sawasawa na sentimita 108. Maana yake ni nini? Maana yake kumbe mzingo sawasawa na upande mara 4, na mzingo tumepewa 108 na upande tumepewa ni y na tuna 4. Maana yake kumbe 104 sawasawa na 4y. Hem, tuangalie kwa makini zaidi hapa. Sasa hem, tuangalie kwa makini sasa mfano huu. Tumeambiwa mfano huu tumeambiwa tutafutie eneo ikiwa mzingo wake ni sentimita 108, upande ni sentimita y. Sasa ili tutafute eneo lazima kwanza tutafute Thamani ya y. Na tunapata thamani ya y kwa kutumia ile kanuni ya mzingo ambayo tunajua mzingo sawasawa na upande mara 4. Sasa kumbuka mzingo tumepewa sawasawa na 108, tunapachika kitu ambacho tumepewa tunakiandika hapa. Tumepewa sawasawa na 108 sawasawa na upande ambao ni y mara 4. Maana yake ni kwamba y mara 4 ni 4y, inakuwa ni 4y sawasawa na 108. Sasa hivi tupate thamani ya y, tunagawanya kwa 4, tunagawanya kwa 4. Maana yake y sasa sawasawa na hapa tukikata hapa, maana yake mara 2 ambayo ni 8 mara 7. Kwa y sawasawa na 27. Maana yake ni kwamba kumbe sasa hapa upande sawasawa na sentimita 27. Kwa kama hapa sawasawa na sentimita 27, sisi tumeambiwa tutafute eneo. Kwa maana hiyo sasa tunajua namna ya kutafuta eneo. Eneo sawasawa na upande mara upande, ambao sasa sawasawa na sentimita 27 mara sentimita 27. Kwa kitu cha kwanza ambacho tunakiangalia ni kuangalia namna gani tutapata mahitaji ya kanuni hii. Sasa mahitaji ya kanuni hii hapa ni kutumia ule mzingo ambao tumepewa, tunatafuta thamani ya y, tukishamaliza kutafuta thamani ya y, tunaenda tunatafuta sasa eneo. Eneo ni upande mara upande ambao ni 27 mara 27 ambao sawa sawa na ngapi? Na 729. Kwa maana kumbe eneo letu sawa sawa na sentimita za eneo 729. Hii ndiyo sababu ambayo imefanya. Kwa hiyo unapofanya eneo, unapofanya swali, lazima kwanza swali la umbo, lazima kwanza utambue ni aina gani ya umbo unaloshughulika nalo. Cha pili, utambue ni mada husika ya ile umbo. Lakini cha tatu, utambue mada husika inahitaji kanuni gani ili kutafuta thamani ya kutatua tatizo lako. Kwa maana hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Sasa tuendelee kuangalia kama tulivyoona, tumejaribu kulifafanua zaidi ile swali, lakini kingine pembe tatu. Sasa tunapozungumzia pembe tatu kuna aina mbalimbali za pembe tatu, ambazo aina hizi za pembe tatu ziko pembe tatu aina nne. Pembe tatu ya kwanza ni pembe tatu mraba. Pembe tatu mraba sifa zake kama inavyoonekana, huwa ina pembe mraba, na inaonekana kama inavyoonekana kwamba hapa kuna kimo, halafu kuna kitako, halafu kuna ulalo. Daima pembe tatu mraba huwa ina ulalo, ina kimo na ina kitako ambacho kama inaonekana hapo kwenye ubaoni. Maana yake ni kwamba hapa daima ni ulalo na daima huwa inaitwa C. Hapa ni kitako, daima ni kitako, lakini inaweza ikaitwa B au A. Lakini hapa ni kimo, daima ni kimo hivyo hivyo, lakini hapa inaitwa A au inaweza ikaitwa B. Lakini hapa lazima iitwe C. Tutaiona kadri tutakavyoitumia kwenye Pythagoras. Maana yake sasa kwamba mstari wa wima tunaita kimo. Pale ambapo umbo limekalia tunaita kitako. Na pale ambapo kuna ulalo tunaita ulalo, sehemu ambapo kuna slope tunaita ulalo na inaitwa C. Hapa inaweza ikawa ni A B, alafu au inaweza ikawa ni A B. Kwa hiyo tukianzia hapa ni A B C au A B C. Kwa maana daima hapa ni C. Kwa maana hiyo pembe tatu mraba ina pembe mraba. Lakini kuna pembe tatu sawa. Sifa ya pembe tatu sawa maana yake ni kwamba ina pembe tatu sawa. Pembe zake zote tatu, maana yake pembe ya hapa ni sawa na pembe ya hapa na ni sawa na pembe ya hapa. Lakini vile vile urefu wa hapa ni sawa na urefu wa hapa ni sawa na urefu wa hapa. Kwa maana hiyo hii ina sifa za kugawanyika mara mbili. Ukikata hapa katikati unaweza ukapata pembe tatu mbili, ya huku na ya huku. Lakini daima huwa hapo mstari wa katikati ndio huwa tunaita kimo, na mara nyingi unasimama kama kimo, na kitako cha hili umbo huwa linasimama kama hapa. Kwa hiyo ni aina ya pili ya pembe tatu ambayo inaitwa pembe tatu sawa. Hii ni pembe tatu sawa, hii ni pembe tatu mraba. Aina ya tatu ya pembe tatu ni pembe tatu pacha. Pembe tatu pacha maana yake ina mistari miwili ambayo iko pacha. Mfano, nikisema hapa ni sawa na hapa, maana yake ni kwamba urefu wa kutoka hapa ni sawa na hapa. Japokuwa katika mchoro haionekani vizuri kwa sababu imechorwa vibaya, lakini maana yake ni kwamba urefu wa kutoka hapa, urefu wa kutoka hapa mpaka hapa ni sawa na wa kutoka hapa mpaka hapa. Kwa maana hiyo, kama hiyo ndiyo sababu, kumbe sasa pembe ambazo tunaunganisha hii, Pembe ambazo zinaunganisha hizi, maana yake zinaunganisha hizi mistari miwili ambayo inafanana, huwa zinaitwa pembe sawa. Maana yake hapa ni sawa na hapa. Maana yake kama hapa ni A, hapa ni B, maana yake A sawa sawa na B, na hapa mstari Y, mstari X, mstari Y, mstari X, maana yake mstari X sawa sawa na mstari Y. Hii ndio tunaita pembe tatu pacha. Lakini kuna pembe tatu guni. Maana ya pembe tatu guni, maana yake hapo nimekosea, imeandikwa gani, ni pembe tatu guni. Hii inaitwa pembe tatu guni. Pembe tatu guni ni ile pembe tatu ambaye pande zake zote tatu hazilingani, lakini vile vile pembe zake zote tatu hazilingani. Na ndio maana ukiangalia huu mstari wa hapa haulingani na huu na haulingani na huu. Hii tunaita ni pembe tatu guni. Kwa maana hiyo, baada ya kuangalia pembe tatu, aina za pembe tatu ambazo tumesema ni pembe tatu nne, aina za pembe tatu ziko nne, kisha tuangalie kanuni ya kutafuta eneo la pembe tatu na kutafuta mzingo wa pembe tatu. Kwa hiyo kanuni ya kutafuta eneo la pembe tatu sawa sawa na nusu mara kitako mara kimo, nusu mara kitako mara kimo, au wengine wanaita eneo sawa sawa na nusu BH. B ni neno ambalo limetohorewa kutoka kwenye Kiingereza, maana yake limenyofolewa kutoka kwenye Kiingereza, maana yake ni base, base ni kitako, na H pia vile vile ni neno ambalo limetoka kwenye Kiingereza ambalo linaitwa height, ambacho ni kimo, maana yake eneo sawa sawa na nusu mara kimo mara kitako. Lakini ukiambiwa kutafutia mzingo, maana yake unachukua kimo, unajumlisha kitako, unajumlisha ulalo, maana yake ni jumla ya urefu wa pande zote, ndo tunaita mzingo. Kwa mzingo maana yake ni kuzunguka. Kwa maana hiyo, kama mzingo maana yake ni kuzunguka, tunapozungumzia pembe tatu, mzingo maana yake tunachukua ule kimo, tunajumlisha na kitako, tunajumlisha na ulalo pia, au tunasema ni jumla ya urefu wa pande zote. Mfano sasa, tafuta eneo. Tumeambiwa tutafute eneo katika umbo hili hapa. Katika umbo hili hapa tafuta eneo. Hapa ni kimo na hapa ni kitako na hapa ni ulalo. Sasa tunapoambiwa kutafuta eneo, kumbuka eneo ni nusu mara, kanuni ya kutafuta eneo ni nusu mara kitako mara kimo. Maanake kitako sasa sawasawa na sentimita, sehemu ambayo umbo limekalia tunaita kitako, ambayo ni sentimita 20. Kimo ni mstari ulio wima, sehemu ya wima. Kimo kwa maana nyingine tunaita wima, maana yake ni sentimita 10. Kwa maana hiyo h au katika maneno mengine ni kimo sawasawa na sentimita 10. Kwa maana hiyo sasa tunapochukua eneo sawasawa na nusu mara 20 ambayo ni kitako mara 10 ambayo ni 10. Sasa kumbuka sasa, hem tuangalie sasa hapa ambavyo huwa tunaenda. Kumbuka sasa hapa ni nusu mara 20. Maana yake kwa tebe ya pili hapa 2 na katika, na kwa tebe ya pili hapa kwenye 20 inakuwa 10. Kwa hiyo inabaki 10 mara 10 ambayo ni 100. Na ndio maana tumeandika sentimita za eneo 100. Kwa hiyo eneo sawa sawa na sentimita za eneo 100. Lakini mfano wa pili ni huu hapa ambao tumeambiwa tafuta eneo. Tunapoambiwa tafuta eneo, kumbuka kanuni, umbo hili hapa ni pembe tatu mraba, ni pembe tatu sawa. Kwa maana kama hii hapa ni pembe tatu sawa na tumeamua kutafuta eneo la umbo hili hapa, hem tuangalie namna ambavyo tunalifanya hili hapa umbo. Kwa hiyo huu ni mfano ambao tunaambiwa kutafuta eneo. Sasa kumbuka eneo sawa sawa na nusu mara kitako mara kimo, ambayo maana yake ni kwamba kitako sasa tukiangalia hapa kitako ni sehemu ambapo umbo limekalia ambayo ni ya, kwa hiyo itakuwa sentimita 40. Na tukiangalia kimo sawa sawa na sentimita 10. Maana yake ni kwamba sasa, maana yake eneo sawa sawa na nusu mara kitako ambao ni 10, 40 mara kimo ambao ni 10, kisha sasa kwa tebe ya pili hapa moja, kwa tebe ya pili hapa 20. Maana yake sasa inabaki ni 20 mara 10 juu ya moja ambayo sawa sawa na 200. Hivyo basi eneo sawa sawa na sentimita za eneo 200. 200 ndiyo eneo. Kwa hiyo kumbuka hapa kukata sio lazima, lakini tunakata kwa kurahisisha, kwa maana tunahitaji kurahisisha ili tusisumbuke sana. Kwa maana hiyo eneo la umbo hili hapa sawa sawa na sentimita za eneo 200. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunakuwa tukizungumzia katika pembe tatu.
Hem, tuangalie kitu kingine. Kwa kama inavyoonekana hapo kwamba tayari hapo ni kutafuta eneo kama inavyoonekana kwenye picha halisi. Lakini mfano mwingine tumeambiwa tafuta mzingo. Tafuta mzingo, kutafuta mzingo wa umbo hili, kumbuka ni kwamba hapa ni A, hapa ni B, hapa ni C, au hapa ni A, B, C, A, B, C, A, B, C. Sasa hapa ni ulalo, hapa ni kimo, hapa ni kitako. Kutafuta mzingo sawa sawa na A kujumlisha B kujumlisha C, maana yake ni kimo kujumlisha kitako kujumlisha ulalo, ambao ni 10 kujumlisha 40 kujumlisha 30, ambao tunatengeneza sawa sawa na sentimita 80. Kwa hiyo sasa tunapozungumzia pembe tatu, kuna kitu ambacho wakati mwingine ni muhimu zaidi kukijua, ambacho tunaita uhakiki wa Pythagoras. Maana yake ni kwamba tunapohitaji pembe tatu mraba kuitumia zaidi ili kujua urefu wa hapa au urefu wa hapa au urefu wa hapa, kujua ulalo ama kimo au kitako, tunatumia kanuni ya Pythagoras ambayo inasema A, kanuni yenyewe ni kwamba A kipeo cha pili kujumlisha B kipeo cha pili sawa sawa na C kipeo cha pili. Maana yake ni kwamba A mara A kujumlisha B mara B sawa sawa na C mara C, ambao ni A kipeo cha pili kujumlisha B kipeo cha pili sawa sawa na C kipeo cha pili. Kwa maana hiyo, jinsi gani inavyotumika, mfano umeambiwa tafuta C, hapa tumeambiwa tafuta C. Sasa hem tuangalie namna ambavyo inaweza ikatumika. Mfano huu hapa tumeambiwa hapa kimo ni sentimita 3 na kitako ni sentimita 4, tumeambiwa tafute C. Tunafanyaje? Kwa kutoka sasa katika kanuni ya Pythagoras, hivi ndivyo tunavyoifanya. Hem tuangalie sasa Pythagoras theorem inafanya kazi. Hapa ni A, hapa ni B, hapa daima huwa ni C. Sasa Pythagoras inaposema, inasema A kipeo cha pili kujumlisha B kipeo cha pili sawa sawa na C kipeo cha pili. Maana yake ni kwamba kumbe A mara A kujumlisha B mara B sawa sawa na C mara C. Maana yake A sawa sawa na 3 na B sawa sawa na 4 na C sawa sawa na hakuna, ambayo ndio hii hapa. Kwa maana hiyo hapa ni 3 kipeo cha pili kujumlisha 4 kipeo cha pili sawa sawa na C kipeo cha pili. Maana yake ni kwamba 3 mara 3 kujumlisha 4 mara 4 sawa sawa na C kipeo cha pili, ambayo 3 mara 3 itakuwa ni 9 kujumlisha 4 mara 4 ni 16 sawa sawa na C kipeo cha pili. Maana yake tukijumlisha hizi hapa, C kipeo cha pili itakuwa sawa sawa na 25. Sasa lengo letu ni kutafuta thamani ya C na sio C kipeo cha pili. Maana yake tunatafuta kipeo cha pili kila upande, kipeo cha pili kila upande. Hivyo hii 2 inakatika na alama ya kipeo cha pili, C inabaki sawa sawa na kipeo cha pili cha 25. Kwa maana hiyo C sawa sawa kipeo cha pili cha 25 ni 5. Hivyo tunahitimisha kumbe C sawa sawa na sentimita 10 na sentimita 5. Maana yake hiyo ndio urefu wa C. Kwa maana hiyo unapochukua hii hapa unazidisha kwa yenyewe, unajumlisha hii hapa unazidisha kwa yenyewe, kumbe jawabu lao sawa sawa na hili hapa. Lakini pia tunaweza tukaangalia mfano mwingine kuhusiana na utumiaji wa Pythagoras theory katika matumizi ya hesabu. Tumeambiwa tutafute eneo ikiwa hapa ni sentimita 10, halafu hapa hakuna kitu, kuna h, halafu hapa kutoka hapa mpaka hapa ni sentimita 12. Sasa ili tupate eneo, tunajua eneo sawa sawa na nusu mara kimo mara kitako, ambayo manake kimo sawa sawa hatujui ni h, na kitako sawa sawa na sentimita 12. Sawa? Tunapozungumzia kimo na kitako, tunatakiwa tutafute eneo, lakini kimo hatuna. Tunafanyaje? Sasa inabidi tukate ka kipande haka ambao kataonekana ka pembe tatu, ka pembe tatu mraba namna hii.
Hapa ni sentimita 10, halafu hapa ni sentimita 6. Unapokata hapa hivi, maana yake kwa sababu hapa ni pembe tatu sawa, unakata hivi, maana yake hapa 12 unaigawa katikati inakuwa sentimita 6. Ambacho itakuwa sasa ni kwamba inabidi tutumie uhakika wa Pythagoras theory ili kupata h. Uhakika wa Pythagoras maana yake ni kwamba ambayo ni a kipeo cha pili kujumlisha b kipeo cha pili sawa sawa na c kipeo cha pili. Daima ulalo huwa ni c, halafu hapo tunaweza tukachagua a, halafu hapa b. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kumbe sasa ili tupate c tupate h inabidi a isimame badala ya h kipeo cha pili kujumlisha b ambayo ni 6 kipeo cha pili sawa sawa na 10 kipeo cha pili, ambapo sasa h kipeo cha pili kujumlisha 36 sawa sawa na 100, ambapo maana yake nini? Maana yake sasa ni kwamba hii hapa ni mtaji unaofanana hiyo. Kwa hiyo inabidi ni h kipeo cha pili sawa sawa na 100 kutoa 36. Ikienda upande wa pili inatolewa. Kwa h kipeo cha pili sawa sawa na 64. Sasa lengo letu ni h na sio kipeo cha pili. H kipeo cha pili, h kipeo cha pili. Inabidi tutafute kipeo cha pili cha kila upande, ambapo h sawa sawa kipeo cha pili cha 64 ni 8. Kwa maana hiyo kumbe h sawa sawa na sentimita 8. Kwa maana hiyo tunahitimisha kwa kusema kwamba tunapozungumzia kimo sawa sawa ambayo ni h sawa sawa na sentimita 8. Kwa maana hiyo kumbe tayari tumepata kimo. Sasa kutoka katika eneo sawa sawa na nusu mara kimo mara kitako. Kumbe sawa sawa sasa nusu mara kimo mara kitako ambao tumeshaona tayari ni sentimita 12. Usitumie hapa 6 kwa sababu 6 sio kitako kizima cha hili umbo, maana yake ni nusu yake. Kwa hiyo inabidi utumie 12 mara kimo ambao tumeona tayari ni sentimita 8. Kwa tunachukua kwa tebo ya pili moja, kwa tebo ya pili hapa 6 ambao sawa sawa na 6 mara 8 ambao sawa sawa na sentimita 48. Kwa maana hiyo kumbe sasa hizi ni sentimita za eneo. Kumbe eneo sawa sawa na sentimita za eneo 140 na ngapi? 41. Kwa hiyo tumekuwa tukitafutia eneo 48, sio 41, sorry. Maana yake ni kwamba kumbe kimo tumepata sentimita 8, halafu eneo sawa sawa na nusu mara kimo mara kitako. Kwa hiyo nusu mara 12 mara 8, tukirahisisha hapa inakuja 6, kisha tunachukua 6 mara 8 ambayo ni 48, ambao sawa sawa sasa na sentimita za eneo 48. Hivyo sasa eneo la hili umbo ni sentimita za eneo 48. Lakini ilikuwa shida kutafutia eneo la hili umbo kwa sababu hapa tulikuwa tumepewa kimo, bali tulikuwa tumepewa ulalo na tumepewa kitako. Na ulalo hautumiki kwenye kutafuta eneo, hivyo tulikuwa tunafeli kwa sababu tulikuwa tunatafuta kwanza, tulikuwa tunatakiwa kwanza tutafute kimo. Tukishapata kimo sasa ndio tunaweza tuka-apply kitu ambacho tunakihitaji ili tuweze kutafuta thamani ya h, kisha tukaitumia h tukapata eneo sawa sawa na ngapi. Kwa hiyo lazima tuwe makini tunapofanya haya maswali kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya msingi sana katika kufanya haya maswali. Kwa maana hiyo hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa kufanya hili swali. Kwa hiyo kama inavyoonekana sasa hapa tumejaribu kukata kidogo, alafu baada ya kutumia Pythagoras tumepata a nini ambayo inawakilisha kama h. Sasa kingine tuangalie msambamba. Msambamba ni kama umbo ambalo limekaa tenge namna hiyo, ambao kama linavyoonekana hapa, huo ndio msambamba. Kwa tunapozungumzia msambamba tunamaanisha kitu cha namna hii, ambao ni umbo ambalo limekaa tenge. Ni pembe nne fulani ambayo imekaa tenge. Maana yake ni kwamba hapa ina urefu au wengine wanaita kitako, lakini vile vile ina kimo. Kwa kimo kinaweza ikawa ni hapa ama hapa. Kwa unapoambiwa tafuta eneo la msambamba, eneo sawasawa na kimo mara urefu. Maana ukichukua hii hapa urefu ukazidisha na kimo, tayari hiyo ndio kanuni. Kwa kanuni ya kutafuta eneo la msambamba ni kimo mara urefu, maana yake ni urefu mara kimo. Kimo inaweza ikachorewa hapa, inaweza ikachorewa hapa, inaweza ikachorewa hapa. Popote pale ambapo inaweza ikachorewa. Kwa maana hiyo ndivyo namna ambavyo tunatafuta eneo la msambamba, ambapo ukiangalia sasa hapa mfano, tafuta eneo la msambamba, maana yake eneo hili hapa tumeumbo hili hapa, hapa ni urefu, halafu hapa ni nini? Ni kimo. Kwa Kwa kanuni ya kutafuta eneo, eneo sawasawa na urefu mara kimo, urefu sawasawa na sentimita 20 ambayo ni kutoka hapa mpaka hapa, ambayo ni sawa na kutoka hapa mpaka hapa. Lakini vile vile kimo sawasawa na sentimita 15 ambayo ni kutoka hapa mpaka hapa. Hivyo sasa eneo sawasawa na sentimita 20 mara sentimita 15, maana yake urefu mara kimo, ambao sawasawa na sentimita za eneo 20 mara 15 sawasawa na sentimita za eneo 300. Kwa hiyo unapotafuta eneo la umbo hili sio shida sana, kwa sababu ni urefu mara kimo, umemaliza. Lakini vile vile mfano wa pili ni kwamba ikiwa eneo la msambamba ni sentimita za eneo 108, tafuta y. Sasa kumbuka hili hapa kimo hatuna, lakini urefu au kitako tunacho. Maana yake sasa eneo sawasawa na 12 mara y ndio eneo. Sasa kwa kuwa y hatujapewa, inabidi kwanza tuitafute y, ndiyo tuliyoulizwa kwamba eneo sawasawa na urefu mara kimo, urefu sawasawa na sentimita 12 na kimo sawasawa na sentimita y. Maana yake sasa eneo sawasawa na sentimita za eneo 108. Hivyo eneo sawasawa na urefu, ikiwa eneo sawasawa na urefu mara kimo, maana yake eneo sawasawa na 108 sawasawa na 12 mara y, ambayo sasa itakuwa ni 12y na huku inakuwa ni 12y sawa na 108. Sasa ili tupate thamani ya y inabidi tugawanye kwa 12 kila upande, tugawanye kwa 12 kila upande ili y sawa sawa na ngapi? Sawa sawa na sentimita 9. Kwa maana hiyo kumbe hapa ile ilikuwa ni kutafuta y ambayo sawa sawa na sentimita 9. Kwa hiyo umbo jingine hapa ni trapeza ambayo inaonekana hapa kwamba hili hapa ndio umbo la trapeza. Trapeza ni umbo ambalo linaonekana kama inavyoonekana kwamba kutoka hapa mpaka hapa tunaita urefu wa kwanza, au unaweza ukasema kutoka hapa mpaka hapa tunaita urefu wa kwanza. Kwa hiyo tukisema hapa urefu wa kwanza, hapa maana yake ni urefu wa pili, kutoka hapa mpaka hapa. Lakini pia kuna mstari wima hapa, au unaweza ukachora mahali hapa tunaita ni kimo. Kwa maana hiyo tunapotafuta eneo, kuna kanuni ya kutafuta eneo la trapeza ambayo kama inavyoonekana. Kama hapa kuna trapeza nyingine ambayo inaonekana ni hii hapa, ambao hapa tunaita A na hapa tunaita B. Maana urefu wa kwanza tunaita A, urefu wa pili tunaita B, halafu hapa tunaita kimo. Kwa maana kutafuta eneo, eneo sawa sawa na nusu mara mabano urefu wa kwanza kujumlisha urefu wa pili mara kimo. Kwa maana unachukua urefu wa kwanza unajumlisha na urefu wa pili, kisha unazidisha mara kimo, unazidisha na nusu. Hiyo ndio tunaita kutafuta eneo la trapeza. Mzingo sawa sawa na jumla ya urefu wa pande zote. Jumla ya urefu wa pande zote ndio tunaita mzingo. Kwa mzingo ni kujumlisha, maana yake kutoka hapa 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 hapa, usipite katikati tafadhali. Maana yake kama ingelikuwa ni hii, unachukua huyo hapo, unajumlisha huyo hapo, unajumlisha huyo hapo, unajumlisha na huyo hapo. Kwa maana hiyo, hivyo ndivyo tunapotafuta mzingo. Lakini ukiambiwa labda sawa, tumesema trapeza ni hapa. Mzingo maana yake ni hapa, unajumlisha hapa, unajumlisha hapa, unajumlisha hapa. Ni marufuku kupita katikati kwa sababu mzingo maana yake ni mzunguko, utakuwa unazunguka hivi, bali sio kupita katikati. Hivyo ndivyo ambavyo huwa tunafanya na nili kitu ambacho tunaita kutafuta mzingo. Kwa maana hiyo tunapozungumza sasa kwamba eneo ni nusu mara A kujumlisha B mara kimo. Maana yake A tunaichukua tunajumlisha na B mara kimo. Sasa hapa mfano tafuta eneo. Sasa tafuta eneo A kutoka hapa mpaka hapa tulikuwa tumepewa sentimita 25 ambazo hazijaonekana hapa. Mfano huu hapa wa kwanza, tafuta eneo la trapeza. Ili hapa ni umbo la trapeza. Kwa maana kama ili hapa ni umbo la trapeza, maana yake ni kwamba kutafuta eneo la trapeza tunajua sawa sawa na nusu mara A kujumlisha B mabano mara kimo ambayo ni H. Sasa A ni urefu wa kwanza ambao ni hapa, au unaweza ukachagua huu hapa ambao ni sentimita 25. Halafu B ni kutoka hapa mpaka hapa ambao ni sentimita 35. Halafu H sasa ambao ni kimo sasa na sentimita 14. Kwa maana hiyo unapotafuta eneo sawa sawa na nusu mabano mara A ambayo ni 25 kujumlisha 35 ambayo ni B mara 14, ambayo sasa sawa sawa hii maana yake ni nusu, naanza na zile za kwenye mabano Ambazo zinaletea 60 mara 14, ambayo hapa inakuja 7, ambayo sawa sawa na 60 mara 7 ambayo ni 420. Maana yake ni kwamba eneo sawa sawa na sentimita za eneo 420. Hivyo ndivyo unavyotafuta. Kwa hiyo inabidi uchukue hii hapa, ujumlishe hii hapa, kisha uzidishe mara kimo, uzidishe na nusu. Ndivyo kanuni inavyotaka. Kwa hivi ndivyo namna ambavyo tunatafuta eneo la trapeza. Tunaweza tukaangalia pia mfano mwingine wa pili ambao unataka kutafuta eneo la trapeza vizuri zaidi. Mfano wa pili tumeambiwa tafuta eneo la umbo hili. Hii ni trapeza ambayo tumeambiwa tafuta eneo lake. Sasa tunajua eneo sawa na nusu mara A kujumlisha B mara kimo. Sasa A ni kutoka hapa mpaka hapa, ambao A sawa na sentimita 16. B ni kutoka hapa mpaka hapa. Kwa tunapozungumza kutoka hapa mpaka hapa, maana yake urefu wa kutoka hapa mpaka hapa kujumlisha urefu wa kutoka hapa mpaka hapa kujumlisha urefu wa kutoka hapa mpaka hapa. Lakini tujue hapa hatuna na hapa hatuna, lakini hapa tuna. Sasa mara nyingi unapozungumzia maumbo kuna alama ambazo zinatumika. Hizi alama zina maana kubwa sana. Kwa maana hiyo alama hii hapa inafanana na alama hii hapa, maana yake kumbe kutoka hapa mpaka hapa ni 16. Na alama hii hapa inafanana na hii hapa, maana yake hapa ni 8 na hapa ni sentimita 8. Kwa maana hiyo B ni kutoka hapa mpaka hapa ambayo ni sentimita 8 kujumlisha hapa mpaka hapa ambayo ni 16 kujumlisha hapa mpaka hapa ambayo ni 8, ambayo kwa ujumla zinatengeneza 32. Kwa maana hiyo kumbe B sawa sawa na sentimita 32. Hiyo ni B. Sasa mahitaji mengine ni kimo ambayo ni h. Sasa h ni kimo ambacho ni hapa au hapa, tumepewa y. Sasa inabidi tuitafute y kwanza, halafu ndo tutafute. Sasa inabidi tuangalie sisi y tunaipataje. Sasa tukiweka hapa y, kama hapa ni y na hapa ni y na hapa tumepewa sentimita 10, kwa inabidi sasa tutumie Pythagoras, tumege ka kipande, tumege haka hapa hivi. Maanake tumege ka kipande ka namna hii ambapo hapa itakuwa na sentimita 10, halafu hapa sentimita 8. Sasa tukishamega haka tunatumia Pythagoras ambayo ni a kipeo cha pili kujumlisha b sawa sawa na c kipeo cha pili. Sasa hapa ambao ni y ndo hatuna ambao ni a, y kipeo cha pili kujumlisha b ambayo ni 8 kipeo cha pili sawa sawa na c ambayo ni 10 kipeo cha pili. Maana yake ni nini sasa? Maana yake ni kwamba y kipeo cha pili kujumlisha 64, 8 mara 8 ni 64 sawa sawa na 100. Maana yake 10 mara 10, ambao sasa y kipeo cha pili sawa sawa, hii tutaipeleka upande wa pili, 100 kutoa 64, ambayo y kipeo cha pili sawa sawa na 36. Kwa hiyo 36 maana yake ni tunatafuta kipeo cha pili cha y na hapa kipeo cha pili. Hivyo y sawa sawa na sentimita 6. Kwa maana hiyo kumbe hapa y sawa sawa na sentimita ngapi? Sentimita 6. Baada ya kupata hizo sentimita 6, tunarudi kwenye kanuni yetu ambayo inasema eneo sawa sawa na nusu mara a kujumlisha b mara kimo, ambayo eneo sasa, kwa tutasema eneo sawa sawa na nusu mabano a kujumlisha b mabano mara kimo, ambayo sawa sawa na nusu mara a, ambayo a ni urefu wa kwanza ambao tumeona ni 16, ambao ni hapa 16 mara 16 mabano kujumlisha b ambao ni 32, halafu mara h ambayo tumeipata ambao ni 6. Hivyo itakuwa sawa sawa na nusu. Tukianza na kwenye mabano kama inavyosema magazijuto, maana yake ni 16 kujumlisha 32 ambao ni 48 mara 6, ambao huyu na huyu ambayo inakuwa ni 24. Maana yake sasa kama ni 24 sawa sawa na 24 mara 6, ambao sawa sawa 6 mara 4 24, halafu hapa 12 inakuja 15, 12 inakuja kwa 14. Maana yake sasa kumbe eneo sawa sawa na sentimita za eneo 144. Kwa uwe Umbo fulani kulifanya, maana yake ujue kwanza mahitaji ya kanuni yote yapo. Kama mahitaji ya kanuni hayapo, unafanya nini ili uyapate yale mahitaji ya kanuni? Kwa hiyo kuna kanuni zaidi ya ngapi zinaweza kuhitajika kufanya hili swali. Kwa hivi ndivyo ambavyo tunafanya katika kutafuta eneo la umbo la namna hii. Kwa maana hiyo tunapofanya haya maswali hatufanyi kwa kubahatisha, bali tunafuata sheria na taratibu za kufanya hesabu kama nilivyozifuata mimi katika kufanya hili hesabu. Kwa maana hiyo huu ndio mfano wa mwisho katika trapeza. Tuangalie tena mifano mingine katika maumbo mengine. Kwa hiyo tunaweza tukaona zoezi, mfano zoezi, tafuta mzingo, tafuta maeneo. Swala la kwanza kama ilivyoonekana ni mstatili. Swala la pili inaonekana ni mraba, kidogo umekosewa katika kuchorwa, lakini ni mstatili, ni pembe tatu pia, tafuta eneo. Lakini pia kuna pembe tatu ya namna hii, tafuta eneo. Swala la tano hapo unaweza ukafanya maswali hayo. Alafu pia kuna trapeza namna hii, tafuta eneo pia. Kuna trapeza hii ambazo zote zinafanana isipokuwa tu hii inakuwa kidogo inatokeza huku. La kingine ambacho unaweza kufanya ni mzingo. Tunaambiwa kutafuta mzingo. Tumeambiwa kutafuta mzingo. Kwa hiyo tunapotafuta mzingo ni kitu ambacho ni cha msingi zaidi kutafuta mzingo. Lazima tujue namna ya kutafuta mzingo, kwamba tumeulizwa tunatafutaje mzingo. Kwa maana hiyo kutafuta mzingo, tafuta mzingo. Kwa unapotafuta mzingo, hii hapa ni mstatili. Kwa maana hiyo mstatili unapotafuta mzingo tunafanyeje? Kwa hiyo mraba tumeshazungumza, pembe tatu kutafuta mzingo tushazungumza, pembe tatu kutafuta mzingo pia, kama hapa hakuna kitu tunafanyeje, tushazungumza vizuri sana. Baada ya hapo ni muhimu sasa tukajua kitu ambacho kinaitwa duara. Duara, umbo za duara ni kama zinavyoonekana hapo, kwamba mfano wa umbo la duara. Sasa duara ni umbo la mzunguko namna hii. Hii ndio duara. Na hii hapa ni duara pia. Kwa tunapozungumza duara, kutoka hapa mpaka hapa, maana yake ni sana kutoka hapa mpaka hapa. Na ni sana kutoka hapa mpaka hapa. Maana yake unapotembea kutoka upande wa kwanza kwenda upande wa pili, tayari maana yake ni kwamba kuna kitu ambacho unakifanya pale ambapo kinaonekana kwamba hapa, kutoka hapa mpaka hapa ni sana kutoka hapa mpaka hapa, ni sana kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hata nikichora mara 20, maana yake ni kwamba kutoka hapa mpaka hapa, kutoka upande wa kwanza mpaka upande wa pili, maana yake tunaita ni kipenyo kizima. Kwa urefu wa kutoka hapa mpaka hapa tunaita D. D ni neno la Kiingereza ambayo ni diameter, lakini ukitoka upande wa pili kwenda mpaka katikati wa duara, maana yake umeenda nusu kipenyo, ambayo nusu kipenyo ni R. R maana yake ni radius, ambao kwa Kiingereza ni radius, ambao ni nusu kipenyo. Kwa maana hiyo hili ndio duara. Kwa kuna namna ya kutafutia eneo la duara na kuna namna ya kutafutia mzingo wa duara. Kuna duara zima, kuna nusu duara na kuna robo duara. Kuna namna ambavyo unavifanya hivi vitu. Sasa O kama tulivyoona katika umbo letu, tumeona kuna sehemu imeandikwa O ni kitovu cha duara. Maana yake ukiangalia katika kila ambacho tumekiona duara, hebu angalia hapa nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo tuone. Maana yake ni kwamba hapa ni O, kuna pointi O, kuna pointi O, kuna pointi O. Sasa tunaposemea pointi O, maana yake nini? O ni kitovu cha duara. Kitovu cha duara maana yake ni katikati ya duara. Kwa maana hiyo kipenyo kizima tumesema ni D, nusu kipenyo tumesema ni R. Kisha tuna kitu ambacho kinatusaidia katika kutafuta ambayo ni constant. Kwa maana hiyo ni pi ambayo ni 22 juu ya 7 au 3.14. Kwa 3.14 ni sawa sawa na 22 juu ya 7 gawanya kwa 7, 22 gawanya kwa 7 utapata 3.14. Kwa maana hiyo sasa kutafutia eneo la duara lenye kipenyo kizima ni pi d kipeo cha pili juu ya 4. Ni pi d kipeo cha pili juu ya 4. Kwa maana hiyo eneo la duara lenye kipenyo kizima kanuni yake ni pi d kipeo cha pili juu ya 4, au wengine pi d squared over 4. Lakini nusu kipenyo ni pi r kipeo cha pili. Pi r kipeo cha pili. Mzingo wake kwa kipenyo kizima ni pi d.
Mzingo wa duara kwa kipenyo kizima tunaita pi d, lakini mzingo wa duara wenye nusu kipenyo tunaita 2 pi r. Kwa maana hiyo, tunapoambiwa kutafuta eneo la duara yenye kipenyo kizima tunatumia kanuni pi d kipeo cha pili juu ya 4, na tunapoambiwa kutafuta eneo la duara yenye nusu kipenyo tunachukua pi mara r kipeo cha pili, maana yake pi r kipeo cha pili nusu kipenyo. Lakini tukiambiwa kutafutia mzingo wa duara yenye kipenyo kizima ni pi d, maana yake pi mara d. Mzingo ambao ni nusu kipenyo ni 2 pi r, 2 pi r, kama inavyoonekana hapa kwamba unapoambiwa kutafutia mzingo wa duara, unapoambiwa kutafutia mzingo wa duara maana yake unaangalia pale umepewa kipenyo kizima au umepewa nusu kipenyo. Kumbuka sasa d sawasawa na 2 mara r, maana yake ukichukua r ukajumlisha na r unapata d. Kumbuka sasa hapa tumezungumza, narudi tena tuone vile ambavyo nakimaanisha. Kama maana yake tumesema kutoka hapa mpaka nusu, nusu yake ni r. Kwa zikiwa mbili, r mbili zinakamilisha d, na ndio maana tunasema d sawasawa na 2 r na r sawasawa na d gawanya kwa 2. Kwa nikikata hapa katikati napata r, na ndio hicho ambacho nimekisema vizuri kabisa kabisa kwa uelewa mkubwa zaidi. Kwa maana hiyo kumbuka d sawasawa na 2 r na r sawasawa na d juu ya 2. Kwa maana hivyo ndivyo ambavyo tunafanya. Sasa mfano nimejaribu kutoa hapa mifano kama mifano minne. Mifano minne. Wa kwanza, tafuta eneo na mizingo, tafuta eneo na mzingo wa duara zifuatazo. Duara ya kwanza ina kipenyo kizima, duara ya pili ina nusu kipenyo, duara ya tatu ni nusu duara, duara ya nne ni robo duara. Je, tunatafutaje maeneo yake na tunatafutaje mizingo yake? Kwa maana lazima tuwe makini tunapofanya hivi. Sasa hem, tujaribu kuangalia 1, 2, 3, 4 zote kwa pamoja, kutafuta eneo na kutafuta duara kwa pamoja na kwa makini zaidi. Kwa hiyo kutafuta eneo na mzingo wa umbo hili. Tukianza na eneo, kanuni yake ni pi d kipeo cha pili juu ya 4. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ni pi mara d mara d juu ya 4. Sasa kumbuka pi sawasawa na 22 juu ya 7 mara d ambayo ni kipenyo. Kwa maana d, tujue d sawasawa na kipenyo ambacho ni sentimita 14. Maana yake ni mara 14 mara d tena ambayo ni 14 juu ya 4. Maana yake ni kwamba kwa tebo ya 7 hapa tunaweza tukarahisisha mara moja, kwa tebo ya 7 hapa mara mbili, kisha kwa tebo ya 4, kwa tebo ya pili hapa mbili, kwa tebo ya 2 hapa ni ngapi? 11. Kwa tebo ya pili tena ni 1, alafu hapa ni 7. Hivyo basi inabaki ni 11 mara 2 22 mara 7 ambayo sawa na 154. Hivyo basi eneo sawa na 154. Ni nini? Sentimita za eneo, sio 154 tu, sentimita za eneo 154. Hivi ndivyo tunavyotafuta. Lakini ukiambiwa kutafutia mzingo wa umbo la namna hii ambalo lina kipenyo kizima, mzingo ambao ni mzunguko sawa sawa na pi d peke yake. Sasa pi sawa sawa na 22 juu ya 7, halafu d sawa sawa na sentimita 14. Maana yake d kama tunavyoona kwenye umbo letu kwamba d kutoka hapa mpaka hapa ambao ni kipenyo kizima. Hivyo basi sawa sawa na 22 juu ya 7 mara 14, ambao sasa kwa tebe ya 7 mara moja, kwa tebe ya 7 hapa mara mbili, ambao sawa sawa na 44. Hivyo tunapozungumzia mzingo wa umbo la namna hii, mzingo sawa sawa na sentimita 44. Hivyo tunahitimisha kwa kusema tunapotafutia mzingo, tunamaliza kwa kusema mzingo sawa sawa na sentimita 44. Kwa maana hiyo, hii ndiyo namna ya kutafuta mzingo wa duara zima lenye kipenyo kizima. Kanuni yake ni pi d kipeo cha pili, hapa ni kutafuta eneo na mzingo ni pi d. Lakini pia kuna kutafuta mfano wa pili. Hebu tuangalie pia mfano wa pili. Mfano wa pili tumepewa duara hilo hilo, Tumeambiwa tafuta eneo na mzingo. Tumeambiwa tafuta eneo na nini? Na mzingo. Sasa tumepewa duara namna hiyo, ambayo hilo duara lina nusu kipenyo. Nusu kipenyo ni sentimita, tumepewa sentimita 14 hiyo hiyo. Duara, nusu duara, tunapopewa duara zima ambayo ni nusu kipenyo, halafu pi tumeambiwa sasa na 22 juu ya 7. Kumbuka eneo, tunapotafuta eneo sawa sawa na pi r kipeo cha pili. Hivi ndivyo tunavyotafuta eneo la duara lenye nusu kipenyo ambao sawa sawa na 22 juu ya 7 mara 14 mara 14, ambayo kwa tebo ya 7 mara moja, kwa tebo ya 7 hapa mara mbili, ambayo ni 44. Kwa hiyo inakuwa ni 22 mara 2 mara 14, ambayo ni 44 mara 14, ambayo sawa sawa na 616. Maana yake kumbe eneo la duara lenye nusu kipenyo namna hiyo sawa sawa na sentimita za eneo 616. Kwa hivi ndivyo unavyotafuta eneo la duara lenye nusu kipenyo. Lakini sasa vipi tukiambiwa kutafuta mzingo? Vipi tukiambiwa kutafuta mzingo tunafanyeje? Tukiambiwa kutafuta mzingo, kumbuka mzingo, tunaposema mzingo kwa nusu duara, kwa duara lenye nusu kipenyo tunasema ni 2 pi r, ambao sawa sawa na 22 juu ya 7, no. Sawa sawa na 2 mara 22 juu ya 7 ambayo ni pi mara r ambayo ni 14. Kisha kwa teba ya 7 moja, kwa teba ya 7 hapa mbili. Kwa 2 mara 22 42 mara 2 44 mara 2 ambayo ni 88. Sawa sawa na 88. Kwa maana hiyo kumbe tunapotafutia mzingo ni rahisi zaidi, kwa sababu mzingo wetu tunachukua tu kanuni ambayo ni sawa sawa na sentimita 88. Maana yake sasa tunachukua tu 2 mara pi mara r, kisha tunamaliza hapo, tutakuwa tumeshamaliza. Hivyo basi mzingo sawa sawa na sentimita 88. Hivi ndivyo namna ambavyo tunatafuta mzingo wa duara. Mzingo wa duara lenye nusu kipenyo. Kwa hiyo unapofanya maswali ni vyema ukawa makini, kwa sababu unahitajika kuwa makini katika ufanyaji wako, kutambua ni aina gani ya umbo na ni kanuni ipi ambayo inahitajika kutokana na mada ulioulizwa katika hilo swali. Kwa mfano hapa tumeulizwa eneo na mzingo. Kwa hiyo kuna kanuni ya kutafuta eneo na kuna kanuni ya kutafuta mzingo. Lakini pili, unatakiwa utambue mahitaji ya ile kanuni ambayo umeiandika ni yapi hasa, ili uweze kutafutia kitu ambacho unakihitaji. Tafuta eneo. Kutafuta eneo haina shida. Eneo sawa sawa na pi d kipeo cha pili juu ya 4. Sasa kwa kweli hapa ni nusu, maana yake tunazidisha mara nusu, au tunatafuta kwanza tutakuja tukagawanya kwa mbili. Kwa hiyo itakuwa ni 22 juu ya 7 mara 14 mara 14 mara nusu juu ya 4. Kwa maana kwa tebo ya 7 hapa ni moja, tebo ya 7 mbili, mbili kwa mbili zinaisha, kisha inabaki kwa tebo ya pili hapa ni mbili, kwa tebo ya pili hapa ni 11, kwa tebo ya pili hapa ni moja, hapa ni 7. Kwa maana hii inabaki ni moja mara moja mara 7 mara moja, ambayo sawa sawa na 77. Hivyo eneo sawa sawa na sentimita za eneo 77. Kwa hiyo tunatafutia eneo kwa kutumia kanuni ya kutafuta eneo la pi d kipeo cha pili juu ya 4 mara nusu. Kwa nini nazidisha mara nusu? Kwa sababu hii hapa ni nusu duara. Lakini tunapozungumzia mzingo, tunajua mzingo maana yake ni mzunguko. Kwa hiyo unapoanza kuzunguka katika hili duara, nikianza kuzunguka hapa, maana yake nazunguka kuanzia hapa naenda we na kuja hapa. Lakini pia hiyo ni nusu duara, napita hapa D, hii hapa ni D. Kwa maana hiyo kanuni ya kutafuta mzingo, kanuni ya kutafuta mzingo kwa nusu duara ni pi d ambayo ni nusu pi d, maana yake ni nusu pi d kujumlisha hii hapa, kwa sababu unapozunguka utaenda nusu, kisha utakuja kujumlisha d hapa. Hii ndio kanuni ya kutafuta mzingo wa nusu duara. Kwa maana hiyo ukisema d peke yake Maana yake haujazunguka, umepita tu hapa hivi ukaja ukakomea hapa. Kwa hiyo haujazunguka. Kwa maana nikijumlisha d, maana yake nimeenda hivi nusu, ambayo ni pi d juu ya 2, maana yake nusu pi d, nikajumlisha nikapita na hapa. Maana yake sasa sawa sawa na 22 juu ya 7 mara 14 juu ya 2 kujumlisha 14, ambayo sasa kwa tebo ya pili moja, kwa tebo ya pili moja, 11, 7 1, alafu 7 2, ambayo sawa sawa na 22 ambayo ni 11 mara 2 kujumlisha 14 ambayo sawa sawa na 36. Kwa maana hiyo sawa sawa mzingo sawa sawa na sentimita 36. Kwa maana hiyo tunapozungumzia mzingo tunazungumzia sentimita 36. Hivyo tunaweka hivyo vitu ambavyo vipo katika utaratibu namna hiyo. Kwa maana mzingo sawa sawa na sentimita 36. Hivi ndivyo. Kwa hiyo cha makini na cha mno hapa wanafunzi wanachanganya na kuambia pi d peke yake kujumlisha d, wanasahau kujumlisha ile d kwa sababu sijui kwa nini, lakini lengo ni kwamba unapozunguka hivi lazima uje upite na hapa. Umezunguka, hiyo ndio kuzunguka. Lakini hebu tuangalie tena mfano mwingine ambao ni wa robo duara. Mfano mwingine ambao ni wa robo duara. Kutafuta eneo sio shida sana, kwa sababu unatafuta tu ujazo. Maana yake ni eneo sawa sawa na pi d. No, kwa sababu ni nusu kipenyo, maana yake ni nusu kipenyo inakuwa ni pi r kipeo cha pili mara robo. Pi r kipeo cha pili mara robo ambayo ni 22 juu ya 7 mara 7 ambayo ni r mara 7 pia mara 1 juu ya 4, ambayo sasa 7 na 7 wanaondoka kimya hapa na hapa 11. Kwa hiyo itakuja kuwa sawa sawa na 11 mara 7 hapa ni 2 juu ya 2, ambayo sawa sawa na 77 juu ya 2, ambayo sawa sawa na hapa kwa tebo ya pili, maanake mara moja ukigawanya hapa inaingia mara tatu ambayo ni 6 1 7 inaingia mara 8 na kubaki 5. Maana yake ni 38.5. Hiyo ndiyo tunaita hii ndo mzingo. Neno na eneo. Eneo sawa sawa na sentimita za eneo 38.5. Lakini tukizungumzia mzingo, mzingo maana yake ni kuzunguka. Utaenda haka karobo ambao kanasema 2 pi r juu ya 4 ni robo, maana yake 2 pi r kujumlisha r kujumlisha r, ambayo sasa inakuja kusema kwamba mzingo ukirahisisha hii hapa itakuja kwa tebo ya pili moja kwa tebo ya pili mbili, maana yake itabaki pi r juu ya 2 kujumlisha 2 r. Hii ndio namna ambayo tunatafuta. Kwa maana hiyo kanuni ya kutafuta mzingo wa robo duara ni pi r juu ya 2 kujumlisha 2 r, ambayo sasa na 22 juu ya 7 mara r, r ambayo ni 7 juu ya 2 kujumlisha 2 mara 7, ambayo sasa hapa ni 7 7 1, halafu hivi hapa 11, ambayo sasa ni kusema ni 11 kujumlisha 14 ambayo sawa sawa na 25. Hivyo kumbe kutafuta mzingo sawa sawa na sentimita 25. Kwa maana hiyo, kwa maelezo mengine kutafutia mzingo unaweza ukaeleza tu kwa kifupi kwamba mzingo tunatafutaje wa robo duara. Mzingo maana yake kutoka kwenye pi r juu ya 2 kujumlisha r, ukitoa r nje, maana yake hii ni sawa na kusema r nje pi juu ya 2 kujumlisha 1. Neno 2 hapa kujumlisha ngapi? 2. Hiyo ndiyo lengo, sababu ukishaanza tu hapa maana yake umetoa r nje, imebaki r, umetoa r nje, alafu ndani baki pi juu ya 2 kujumlisha 2. Unachukua ile pi juu ya 2 kujumlisha 2. Kwa maana hiyo kumbe 22 hapa nimefanya 22 juu ya 7 mara 7 juu ya 2, ukikata zinabaki hivyo Nilivyoeleza mpaka mwisho. Kwa maana hiyo tumehitimisha kwa kusema mzingo wa robo duara, mzingo wa robo duara sawa sawa na sentimita 25. Hivi ndivyo tunavyotafutia miduara na ndivyo miduara ambavyo tunaihangaikia namna ambavyo tunaenda. Lakini wakati mwingine tungependa kuangalia mfano wa mwisho katika duara ambao hauhusishi mifano miwili mingine. Haya, mfano mwingine tumeambiwa ikiwa eneo la duara ni sentimita za eneo 346.5, tafuta kipenyo chake. Hili hapa ni duara, kipenyo chake ni D. Halafu tumeambiwa tafuta kipenyo chake ikiwa eneo, tunajua eneo sawasawa na pi d kipeo cha pili juu ya 4. Maana yake ni kwamba eneo tumepewa 346.5 sawa sawa na 22 juu ya 7 mara d kipeo cha pili juu ya 4. Maana yake ni nini? Maana yake 346, tuna 346.5 sawa sawa na 22 d kipeo cha pili juu 7 mara 4 ambayo ni 28. Sasa ili tutafute thamani ya d, tunazidisha kwa 28 kila upande, tunazidisha kwa 28 kila upande. Ambapo kuipata d sasa maana yake ni kwamba hapa itakatika hii, maana yake itabaki 22d kipeo cha pili sawa sawa na 346.5 mara 28 mara 28. Kwa hiyo tunagawanya kwa 22, tunagawanya kwa 22. Tukigawanya kwa 22 hapa, maana yake sasa tunabakiwa na d kipeo cha pili sawa sawa na 346.5 mara 28 juu ya 22. Sasa tunaweza tukaamua kurahisisha kwa tebo ya pili, kwa tebo ya pili 11, alafu kwa tebo ya pili hapa ni 14. Maana yake sasa tunachukua hii mara hii kugawanya kwa hiyo, ambapo tutapata d kipeo cha pili tutapata, tukifanya hivi tutapata 441. Sasa ili tupate d, maana yake tuna d kipeo cha pili sawa sawa na 441. Kwa hiyo tunatafuta kipeo cha pili, tunatafuta kipeo cha pili ambapo d sawa sawa na 21. Kwa maana hiyo kumbe kipenyo chetu ambayo ni d sawa sawa na sentimita 21. Kwa hiyo tumepata hivyo. Baada ya kufika hapo tumechukua hii hapa tukazidisha kwa 14, tukagawanya kwa 11, tukapata 441 ambayo sasa ni d kipeo cha pili sawa na 441. Tunatafuta kipeo cha pili kila upande, kipeo cha pili. Kwa maana hiyo d sawa sawa na kipeo cha pili cha 441 ni 21. Kwa maana hiyo kumbe kipenyo cha hili umbo ni sentimita 21. Mfano mwingine wa pili, naweza tukaangalia mfano mwingine wa pili katika hili. Mfano mwingine, mzingo wa nusu duara na nusu kipenyo ni sentimita 44. Tafuta nusu kipenyo. Kumbuka mzingo wa nusu duara, mzingo wa duara lenye nusu kipenyo ni 2 pi r, ambayo maana yake ni kwamba mzingo tumepewa ni sentimita 44 sawa sawa na 2 mara pi ambayo ni 22 juu ya 7 mara r. Sasa hapa maana yake ni kwamba tumepata 44 sawa sawa na 44 r juu ya 7. Kwa hiyo tunazidisha kwa 7 kila upande, tunazidisha kwa 7 kila upande. Ambapo sasa hapa inakatika hapa itabaki 44 r. 44 r sawa sawa 44 r sawa sawa na 7 mara 44. Kwa maana hiyo sasa maana yake ni kwamba kumbe 44 r sawa sawa na 7 mara 44. Na sisi tunagawanya kwa 44, tunagawanya kwa 44 ili tubakiwe na r. Hapo tunabakiwa na r peke yake sawa sawa na 44 na 44 zinaisha, r sawa sawa na sentimita 7. Kwa maana hiyo nusu kipenyo ambayo ni r sawa sawa na sentimita 7. Sawa sawa na sentimita 7. Kwa maana hiyo kutafuta nusu kipenyo tunaweza tukafanya vile kama tulivyoonyesha hapa. Ni rahisi kabisa endapo umeelewa kule hatua za kwanza. Hiyo ndio tunavyofanya. Sasa hem, tuzungumzie kuhusiana na kitu ambacho kinaitwa mche duara. Mche duara ni umbo ambalo linaonekana kama mfumo huu. Lakini je, mche duara katika mazingira halisi ambayo tunayatumia sisi wanadamu ni nini hasa?
Mfano wa mche duara ni chombo ambacho kinaonekana namna hii. Hii ni ndoo ndogo ambayo ina ujazo wa lita na ujazo wa lita 10. Huu ndio mche duara. Mfano wa mche duara ni vitu vyote ambavyo katika mfumo huu tunaita mche duara. Kwa maana hiyo mche duara, hii ni ndoo, maana yake kuna ujazo hapa, napoangalia hapa hivi, maana yake hii ni mduara. Huu ni mduara ambao kutoka hapa mpaka hapa, kutoka hapa mpaka hapa ni kipenyo kizima. Lakini nikitoka hapa mpaka nusu yake, maana yake ni nusu kipenyo. Kwa maana hiyo kumbe mche duara, mfano mche duara ni huu hapa, kwamba ni kutoka hapa mpaka hapa ni kipenyo kizima. Lakini pia tuna urefu wa mche duara kutoka hapa mpaka hapa, ambao sasa ndio inaonekana hapa kwamba mche duara kumbe kuna hii hapa. Lakini mwingine anaweza akaichora namna hii. Sasa ninapozungumza namna hii, maana yake ni kwamba kutoka hapa mpaka hapa tayari hii hapa ni kimo chake. Maana yake kina, ujazo wa kina wa hiki kitu maana yake ni kutoka hapa mpaka hapa. Lakini kutoka hapa mpaka hapa ni kipenyo. Hapa ni kipenyo ambacho ni kipenyo kizima ambayo ni D. Maana yake ni kwamba kumbe hii hapa ndoo ukiangalia kama inavyoonekana hapo, maana yake kuna ujazo. Maana yake ni kwamba kutoka hapa mpaka hapa ndo kimo, lakini vile vile ukiangalia hivi, maana yake kutoka hapa mpaka hapa kuna kipenyo. Sasa ili upate hii kuitumia zaidi, upate kuitumia vizuri, maana yake ni kwamba inahitajika wapi? Kwamba nimesema sasa tunapozungumzia, huo ndio mfano wake. Tunapozungumzia hapa kwamba kuna kimo halafu kuna vile vile kuna kipenyo, maana yake mzunguko. Kwa maana hiyo kumbe limeundwa na duara, lakini vile vile imerefuka. Sasa unapoangalia mche duara lazima uangalie vitu vifuatavyo: maeneo ya nyuso. Maeneo ya nyuso. Sasa uso wa mche duara, nyuso za mche duara ni kama mfano huu hapa, nimesema ni mche duara. Kuna uso wa mbele huu hapa, ambao uso huu hapa unafanana na uso wa nyuma ambao ni huu hapa. Sawa? Kwa hiyo kama uso wa huu hapa unafanana, maana yake ni kwamba uso wa hapa na uso wa hapa ziko mbili. Lakini vile vile kuna uso huu. Uso huu ambao uso huu maana yake ni kwamba uso huu ni mzunguko, ambao mzunguko huu kadri unavyoenda umeanzia hapa mpaka hapa. Maana yake sasa lazima utafute mzingo wa huu, alafu kisha uzidishe kutoka hapa mpaka hapa, kwa sababu mzunguko huu umeanzia hapa mpaka hapa. Kwa maana hiyo tuna uso huu, tuna uso huu, lakini vile vile tuna uso wa kuzunguka huu. Sasa hapa lazima tunapoangalia hivi, lazima tuangalie mambo yafuatayo. La kwanza, huu mche duara unapokuwa uko wazi pande zote, wazi pande zote. Tunaposema wazi pande zote, maana yake ni kwamba huku ni wazi na huku ni wazi. Maana yake ni kama hii ndoo yangu. Maana yake kwamba hii ndoo hapa ilikuwa wazi, hapa ipo wazi. Sasa na huku ningeitoboa, huku nyuma ningeitoboa, sasa hapa hivi ikabaki wazi. Maana yake hakuna uso utakaobaki, bali ukiangalia huku, ukiangalia huku hakutakuwepo na uso. Maana yake uso pekee utakaobaki, uso pekee utakaobaki ni huu hapa. Kwa maana hiyo, hiyo pande zote maana yake ni kwamba huku hakuna kitu na huku hakuna kitu. Maana yake sasa uso utakaobaki ni huu tu wa mduara, ambao sasa kumbe uso wake utabaki eneo sawa sawa na pi d h. Eneo lake, eneo la nyuso sawa sawa na pi d h. Maana yake unachukua, maana yake ni huu mzunguko kisha kwa kimo chake. Tayari hiyo ndio tunazungumzia eneo la nyuso ulio wazi pande za zote. Kwa maana hiyo ukiambiwa utafute eneo la uso wenye wazi pande zote, unatumia hii hapa kanuni. Lakini ukiambiwa wazi pande moja, wazi upande mmoja, maana yake upande mmoja umezibwa na upande mwingine uko wazi. Ni kama hii hapa ndoo, maana yake huku pako wazi, lakini huku hivi pamezibwa. Maana yake ni kwamba uso utakaoonekana sasa ni huu hapa, kama unavyoona, huu hapa ni uso, Lakini vile vile uso utakaoonekana ni huu wa mzunguko sasa. Maana yake ni kwamba kutakuwepo na nyuso mbili, ya kwanza ni hapa, ya pili ni hapa, ile ya mzunguko. Maana yake ni kwamba kumbe ya kwanza ile ya mzunguko ni pi dh, lakini vile vile kutakuwepo na eneo la nyuso ambalo linatokana na hiki hapa kitako, ambayo ni tayari hiki hapa kitako, maana yake tayari hii hapa ni duara, ambayo duara tumejua pi d squared over 4, pi d kipeo cha pili. Kwa maana hiyo eneo la nyuso sawa sawa na hivyo. Lakini hapa kama sasa hii ni ya kipenyo kizima, lakini kama ni nusu kipenyo maana yake ni mbili nusu kipenyo, eneo pia sawa sawa na 2 pi rh, maana yake pi r ya nusu kipenyo. Kwa maana hiyo eneo la nyuso za mche duara ambao ni wazi pande zote ni hii hapa au hii hapa. Hii inatumika tu iwapo d kuna kipenyo kizima, lakini kama nusu kipenyo kimetumika pale tunatumia hii hapa r. Kwa maana hiyo hata hapa hii ni ya kipenyo kizima, lakini tukitaka kutengeneza nusu kipenyo maana yake itakuwa ni 2 pi r h kujumlisha pi r kipeo cha pili. Maana yake hii ndiyo ingetumika. Kwa maana hiyo unapozungumzia kwamba mimi nazungumzia eneo la nyuso za mche duara wenye kipenyo kizima, lakini uko wazi upande mmoja, tunatumia hii hapa kanuni. Kwa ni msingi zaidi kujua kwamba ni kipi ambacho nakizungumzia. Wazi pande zote pi dh au 2 pi rh, lakini wazi upande mmoja ni pi dh kujumlisha pi d kipeo cha pili juu ya 4. Maana yake hii ndio kanuni inayotumika kutafutia eneo la nyuso. Lakini kingine ambacho tunaweza kuangalia ni ule ambao uko wazi upande mmoja. Ule ambao uko wazi upande mmoja tunaweza tukauangalia kwa makini zaidi. Hem, tuone na wenyewe. Kwa hiyo tuzungumzie tena uliozibwa pande zote. Uliozibwa pande zote maana yake mfano wake ni huu. Huku pamefunikwa, huku nyuma pamefunikwa na huku pamefunikwa. Kwa hiyo eneo la nyuso itaonekana uso huu hapa na utaonekana uso huu hapa na utaonekana uso huu hapa, mzunguko huu. Kwa maana hiyo sasa, kwanza tukianza na uso huu hapa kuzunguka huu hapa itakuwa ni pi d h. Huo ndio uso wa kwanza. Lakini uso wa pili utakuwa ni huku ambao ni pi d kipeo cha pili juu ya 4. Lakini uso wa pili ni huku ambao itakuwa ni pi d kipeo cha pili juu ya 4. Kwa maana hiyo nyuso za huku, ya huku na ya huku zinafanana kwa sababu hiki ni kitu ambacho kimetengenezwa kutoka huku kiko sawa mpaka huku. Maana yake kimo kutoka hapa mpaka hapa ni sawa na kimo kutoka hapa mpaka hapa. Maana yake ni kwamba kumbe sasa hizi hapa ziko mbili, kifupi kwamba ni pi d h kujumlisha 2 mara pi d kipeo cha pili juu ya 4, ambayo mwingine anaweza akarahisisha akasema hii hapa bwana sawa sawa na pi d h kujumlisha pi d kipeo cha pili juu ya 2. Maana yake amerahisisha kwa tebo ya pili hapa moja, kwa tebo ya pili hapa mbili. Maana yake ni kwamba kumbe sasa kutafuta eneo la nyuso wa mche duara uliofungwa pande zote, uliozibwa, uliofungwa pande zote, maana yake ni tayari ni kwamba ni uso huu hapa ambao ni pi dh, kisha uso huu hapa ambao ni pi d kipeo cha pili juu ya 4 kujumlisha uso huu hapa ambao ni pi d kipeo cha pili juu ya 4, ambao kwa jumla tunasema pi dh kujumlisha 2 mara pi d squared over 4. Lakini hilo ni kwa kipenyo kizima. Nusu kipenyo sasa itaonekana hapa itakuwa ni 2 pi r h kujumlisha 2 mara pi r kipeo cha pili. R kipeo cha pili hapa ni kwa nusu kipenyo. Eneo la nyuso kwa nusu kipenyo. Kwa maana lazima ujue namna ambavyo unafanya hiki hapa, unafanyaje. Hizi ndizo kanuni ambazo tumeziona. Ya kwanza tumeiona na ya pili tumeiona na ya tatu pia tumeiona. Kwa unapokutana swali la Duara, maana yake lazima utambue ni nini ulichoulizwa na nini kinachohitajika katika kufanya kile kitu. Kwa hiyo kama inavyoonekana kwenye projekta yetu ni kwamba mche duara tayari ni kitu cha namna hii. Jumla ya maeneo ya nyuso utaangalia, inaonekana kabisa kwamba hapa jumla ya maeneo ya nyuso ya mche duara ulio wazi pande zote, kanuni yake ni pi d mara h, ambayo ni pi d h ambayo ni kipenyo kizima, lakini nusu kipenyo ni 2 2 pi r h. Lakini vile vile kuna ulio wazi upande mmoja, ulio wazi upande mmoja ambao kama unavyoonekana kwamba huku umezibwa alafu huku uko wazi, maana yake huku umefungwa na huku uko wazi. Maana yake jumla ya maeneo ya nyuso ni kwamba huu uso wa huku na uso wa ile wa mche duara wenyewe ambao ni pi dh kujumlisha pi d kipeo cha pili juu ya 4 kipenyo kizima. Nusu kipenyo ni 2 pi rh kujumlisha pi r kipeo cha pili ambayo ndiyo hii h hapa imekosewa, haipo, manake uliofungwa. Sasa hapo kuna ujazo wa mche duara. Tumeinuka kitu kidogo hapa, ambao jumla ya maeneo ya nyuso ambao uliofungwa pande zote, maana yake ni kwamba ni pi d h kujumlisha pi d squared over 4 mara mbili, kipenyo kizima, lakini nusu kipenyo ni 2 pi r h kujumlisha pi r kipeo cha pili mara mbili. Hii ni kwa nusu kipenyo. Lakini baada ya hapo sasa tunaweza tazama kitu ambacho kinaitwa ukubwa wa mche duara, ukubwa wa mche duara, ukubwa wa mche duara, ukubwa wa mche duara ni sawasawa na eneo la kitako mara kimo. Maana yake ukichukua eneo la kitako ambalo ni duara mara kimo unapata ukubwa wa mche duara ambao ni pi d kipeo cha pili juu ya 4 mara h, au wengine pi d kipeo cha pili juu ya 4 h, ni pi d square over 4h, au nusu kipenyo ni pi r kipeo cha pili mara h. Hiyo ni kwa ajili ya nusu kipenyo. Sasa hebu tuangalie kwanza mfano halisi katika matumizi ya kutafuta ujazo au ukubwa. Ujazo kwa maana nyingine ni ukubwa. Kwa hiyo tuangalie zaidi. Sasa kuangalia ujazo wa mche duara. Ujazo, tunapozungumzia neno ujazo ni sawa na mtu ambaye amezungumzia ukubwa. Sasa ujazo wa mche duara maana yake ni kiasi gani kinaweza kikajaza humu. Kama ni maji kiasi gani, tunapimaje? Tunapima kwa kutumia ujazo. Kwa maana hiyo, ili tujue ujazo wa hiki kitu lazima tujue ili ni pana kiasi gani, maana yake kitako chake ni kipana kiasi gani. Baada ya kujua kitako chake ni kipana kiasi gani, sasa limerefuka urefu gani kwenda juu. Maana yake sasa, kumbe haka upana wake nikishaujua kwamba ni pana kiasi gani huku, eneo la huku nikishalijua, halafu naangalia na kina chake, maana yake kutoka hapa mpaka hapa ni kina gani, ndipo napata kitu ambacho kinaitwa ujazo. Maana yake ni kwamba eneo la huku la chini ambalo ni kitako, maana yake kumbe ujazo sawa sawa na eneo la kitako ukazidisha mara kimo, hiyo ndio tunaita ujazo. Kwa hiyo nipate ujazo lazima nichukue eneo la kitako nizidishe mara kimo, tayari napata kitu ambacho tunaita ujazo. Maana yake eneo la kitako kwa sababu ni duara itakuwa ni pi d kipeo cha pili juu ya 4 mara kimo ambacho ni h. Na ndio maana sasa inanizalishia ni pi d ambayo ni pi d h, pi d kipeo cha pili h juu ya 4. Hii ndio kanuni ambayo inatumika kutafutia ujazo ama ukubwa. Maana yake ni pi mara d mara d mara h juu ya 4. Hii ni kwa kipenyo kizima. Lakini kama nimepewa nusu kipenyo, maana yake itaonekana ni pi r kipeo cha pili h. Hii ndiyo nanili ukubwa, sawa sawa na ukubwa kwa nusu kipenyo. Lakini kipenyo kizima kama nilivyosema ni pi d kipeo cha pili juu ya 4 h. Hii ni na yenyewe ni ukubwa ama ujazo. Kwa maana hiyo hizi kanuni ndizo zinazotumika. Kwa maana hiyo unachukua hapa eneo Zidisha mara kimo, tayari unapata kanuni ya kutafuta ukubwa ama ujazo wa mche duara. Na mara nyingi kumbuka tulivyosema eneo ni sentimita za eneo, lakini ujazo, vipimo vya ujazo au vizio ama vipimo vya ujazo ni mita za ujazo. Mita za ujazo tunaita M, halafu juu tunaandika tatu. Hii ni mita za ujazo au sentimita za ujazo au wengine wanaita sentimita cubic. Sasa sentimita cubic ni neno la Kiingereza kidogo, lakini mita za ujazo ndiyo sahihi kusema, au desimita za ujazo au mililita au lita. Vile vile lita inaweza ikatumika lita kama kipimo cha ujazo. Kwa lazima utambue, ambapo mwishoni kule tutakuja tujifunze katika ujazo vitu ambavyo namna ya kubadili lita kuwa sentimita za ujazo au mita za ujazo kuwa lita, tutajifunza zaidi. Na ndio maana ukiangalia katika hii ndoo utaona kuna mahala pameandikwa lita 20. No, lita 10. Kwa maana tayari ujazo wa lita 10, lakini kuna namna ambavyo unakokotoa kimahesabu ili upate ujazo wa lita 10. Mfano mwingine, tafuta maeneo ya nyuso ya mche duara ulio wazi pande zote. Mfano wenyewe urefu au kimo ni sentimita 16. Alafu kuna kipenyo ambacho ni sentimita 7. Kwa maana hiyo kama uko wazi pande zote, maana yake ni huku na huku pako wazi, ambao eneo lake itakuwa sawasawa na pi d h, ambayo sawasawa pi pi sawasawa na 22 juu ya 7, ambayo sawasawa na 22 juu ya 7 mara d ambayo ni 7 mara h ambayo ni 16. Kisha hii na hii zitaisha, ambayo itabaki ni 22 mara 16. Maana yake unachukua 22 ile unazidisha mara 16 ambayo ni 12, kisha hapa 12, 13. Hapa ni 2 ni 2, ambayo itabaki 2, kisha 5 3. Maana yake kumbe eneo la nyuso za mche duara ulio wazi pande zote sawa sawa na sentimita za eneo 352. Huyu ndio namna. Maana yake hii kanuni ndio iliyoniongoza kutafuta eneo la nyuso za mche duara ulio wazi pande zote. Lakini kuna mfano mwingine kutafuta eneo la nyuso ulio wazi ambao umefungwa upande mmoja na upande wa pili haujafungwa. Kwa maana hiyo huu ni namna ya kutafuta kile ambacho tunakitafuta kwa kutumia hii hapa. Mfano mwingine, tafuta maeneo ya nyuso ya mche duara uliofungwa upande mmoja. Kama umefungwa upande mmoja, maana yake upande huu umefungwa. Kama tulivyosema ukuta umefungwa upande mmoja, maana yake kuna uso huu na kuna uso huu duara unapozunguka. Kanuni yake tulisema eneo la nyuso ambao una kipenyo kizima, maana yake ni pi d h ambao ni mzunguko wa mche wenyewe, halafu kisha kitako ambao uso wa kitako ambao ni pi d kipeo cha pili juu ya 4, ambayo sasa sawasawa na 22 juu ya 7 mara 14 mara 20 kujumlisha 22 juu ya 7 mara 14 mara 14 juu ya 4. Kwa maana hiyo nakwambia kutafuta hii hapa sasa, maana yake kwa tebe ya 7 hapa ni 1, kwa 7 hapa ni 2, ambayo itakuja kuwa ni 22 mara 2 mara 20, ambayo ni 22 mara 2 na 44. 44 itakuja kuwa 44 mara 20 kujumlisha kwa tebe ya 7 hapa 2, kwa tebe ya pili 2, kwa tebe ya pili 11, halafu kisha moja hapa 7, ambayo itakuja ni 11 mara 7, 11 mara 2 ambayo ni 22 mara 7 ambayo ni 154. Kwa maana hiyo kama ni 154 na hapa ni 880, kwa kujumlisha 154 ambayo itakuja 1034, ambayo sawa sawa na 1034. Kwa maana hiyo kumbe kwa kutumia hii hapa kanuni inatuletea eneo la nyuso sawa sawa na sentimita za eneo 1034. Hivi ndivyo tunavyotafuta kwamba kutafuta eneo la nyuso tunaangalia umefungwa upande mmoja au umefungwa pande zote. Kanuni zinatofautiana. Kwa hiyo ambao umefungwa upande mmoja maana yake ni pi dh kujumlisha Pi d kipeo cha pili juu ya 4. Hivi ndivyo tunavyotafuta. Kwa mfano mwingine wa tatu, tafuta jumla ya maeneo ya nyuso za mche duara uliofungwa pande zote kama inavyoonekana pi sawa na 22 juu ya 7. Hapa imefungwa huku na pamefungwa huku, na kipenyo chake ni sentimita 14 na kimo chake ni sentimita 20. Kumbuka sasa, kama imefungwa pande zote, maana yake kuna uso wa huku na kuna uso wa huku na kuna uso wa mche duara wenyewe, ambao njia kanuni maeneo ya nyuso ni pi dh kujumlisha pi d kipeo cha pili juu ya 4 mara 2, ambao sasa ukifafanua ni 22 juu ya 7 mara d ambayo ni 14 mara h ambayo ni 20 kujumlisha 22 juu ya 7 mara d 14 mara d ambayo ni 14 juu ya 4 kisha mara 2, ambayo hapa ukikata maana yake hapo ukikata utajikuta hapa ni 880. Ukikata hapa utapata 880 kujumlisha 154 mara 2, kwa sababu ziko huku na huku ni mara 2, ambayo itakuja ni 880 kujumlisha 308 ambao sawa sawa na 1188. Maana yake maeneo ya nyuso sawa sawa na sentimita za eneo 1188. Hivi ndivyo namna ambavyo tunatafuta maeneo ya nyuso. Kwa hiyo ngoja tuangalie mche mstatili. Tunapozungumzia mche mstatili ni umbo la namna hii ambalo ni kama boksi ambalo linaonekana hivi, ambalo tutaonyesha mfano zaidi katika maisha ya uhalisia kwamba mche mstatili unakuwa na kimo hapa mistari yote pande zote ambazo ziko katika wima ni kimo. Mistari zote ambazo ziko katika wima tunaita kimo. Kwa maana hiyo kuna kuwepo na kimo, kuna kuwepo na urefu, alafu kuna kuwepo na upana. Kwa maana mche mstatili ni umbo la namna hili linavyoonekana hapa, ambao eneo ni jumla ya maeneo ya nyuso zote. Unapoambiwa kutafuta eneo, maana yake ni kutafuta jumla ya maeneo ya nyuso zote, lakini ambao ni urefu, uso huu hapa, uso huu hapa na uso huu hapa, ambao uso wa hapa juu ni sawa na ule wa chini na uso wa hapa ni sawa na ule wa pande wa pili. Maana yake utakuta sasa ni urefu mara upana mara mbili, eneo la uso, urefu mara kimo ambacho ni kimo, urefu mara kimo mara mbili kujumlisha urefu mara upana mara mbili, urefu mara upana mara mbili kujumlisha kimo mara upana mara mbili. Hii ndio kanuni ambayo inatumika kutafuta eneo la nyuso za mche mstatili. Lakini ukianza kutafuta ukubwa, maana yake unachukua urefu unazidisha mara kimo, unazidisha mara upana. Unachukua upana mara urefu mara kimo, ndio kutafuta ukubwa au ujazo. Kwa hiyo ukubwa au ujazo wa mche mstatili sawasawa na urefu mara upana mara kimo. Baada ya kuzidisha hivyo, tayari tumeshapata ukubwa wa au ujazo wa mche mstatili. Lakini pia tungependa kujua mifano ya mche mstatili ambayo inaishi katika mazingira yetu ya kawaida ambayo ni kama ifuatavyo. Kwa katika maisha ya kawaida ya mwanadamu, mfano wa mche mstatili ni kama boksi la namna hii. Hili ni sanduku ambalo sasa tunamaanisha kwamba kutoka hapa tunapozungumza urefu ni kutoka hapa mpaka hapa. Urefu ni kutoka hapa mpaka hapa. Hii tayari ni urefu. Maana yake kutoka hapa mpaka hapa tunaita urefu. Lakini kimo ni pale kuanzia hapa mpaka ambapo ni kutoka hapa mpaka hapa ndio tunaita kimo. Lakini tukizungumzia upana, upana maana yake ni kutoka hapa mpaka hapa. Huu ndio upana wa huu mche mstatili. Sasa tunapozungumzia nyuso, tunazungumzia nyuso nyingi. Kwa mfano, kuna uso huu hapa ambao uso huu una urefu na una kimo. Maana yake nikitaka kujua eneo la hili nitachukua urefu mara kimo, nitakuwa nimepata umbo la namna hii. Tayari hili hapa ni umbo langu la namna hii. Hili hapa tayari ni lakini sasa kwa nini tunazidisha mara mbili? Urefu mara kimo mara mbili, kwa sababu kuna hii hapa lakini kuna upande huu ambayo inafanana pia. Maana yake urefu wa hapa na urefu wa huku zinafanana, kutoka hapa mpaka hapa. Kwa maana tunapozungumzia hivi vitu tunazungumzia nyuso mbili. Uso huu hapa unafanana na uso wa pili huku, na ambao tunazidisha mara mbili. Lakini uso mwingine ni huu hapa, uso wa juu ambao tunazungumzia kwamba kuna upana huu na kuna urefu wao. Maana yake ukichora umbo utajikuta umepata umbo hapa ambalo kuna upana na urefu, ambao hili hapa umbo maana yake urefu mara upana Yake ambayo inafanana huku chini, kwa maana huku na huku chini zinafanana. Kama zinafanana, maana yake tunazidisha mara mbili. Lakini uso wa tatu ni huu hapa ambao wenyewe kuna upana mara kimo. Sasa kwa sababu tunazidisha, kwa nini tunazidisha mara mbili? Kwa sababu kuna nyuso mbili za namna hiyo, ya kwanza iko huku, ya pili iko huku, na ndio maana tunazidisha sasa mara mbili, kwa sababu nyingine iko huku, nyingine iko huku, na zote zinafanana kwa pamoja. Kwa maana tunapozungumzia sasa mche mstatili, tunazungumzia mfano wa box la namna hii. Maana yake ukizungumzia mche mraba yenyewe utakuta kwamba upana na urefu na kimo vyote vinalingana, ambao ni mche mraba. Lakini mche mstatili urefu haufanani na kimo na haufanani na upana. Maana yake tayari huo ni mche mstatili. Kwa maana hiyo kutafuta eneo sasa, utachukua uso huu hapa, utatafuta eneo la uso huu hapa, utazidisha mara mbili. Utatafuta eneo la uso huu hapa, utazidisha mara mbili. Utatafuta eneo la uso huu hapa, utazidisha mara mbili. Jumla ya zote tayari ni eneo la mche mstatili. Lakini ukiambiwa ukubwa, maana yake ni kuangalia ni jinsi gani hili lina uwezo wa kujaza kitu, jinsi gani na uwezo wa kujaza maji, na uwezo wa kujaza vitu, ukubwa wake ni upi kwa uhalisia. Maana yake ukubwa wa hiki kitu lazima uangalie upana wa urefu wake kutoka hapa mpaka hapa. Maana yake urefu wake wa kitako, maana yake kutoka hapa mpaka hapa ni refu kiasi gani. Lakini vile vile uangalie limenyanyuka kutoka hapa mpaka hapa urefu gani. Lakini vile vile uangalie upana wake ni kiasi gani. Na ndio maana sisi tunapotafuta ukubwa wa mche mstatili tunachukua urefu, tunazidisha mara kimo, tunazidisha mara upana. Kwa maana kanuni ya kutafuta ukubwa wa mche mstatili ni urefu mara kimo mara upana. Maana yake ukichukua urefu ukazidisha mara kimo ukazidisha na upana, tayari utakuwa umepata namna gani inaweza ikajaza lita ngapi inaweza ikajaa humu, na maana yake lina ukubwa kiasi gani. Sasa ukija katika mahesabu ya kawaida ambayo tumeyazoea tukiwa darasani, kutafuta mche mstatili, eneo la mche mstatili maana yake eneo sawa sawa na jumla ya maeneo ya nyuso zote. Maana yake kuna uso huu hapa, kuna uso huu hapa, kuna uso huu hapa. Kwa maana uso huu hapa una upana na una urefu. Maana yake ni urefu mara upana, lakini kumbuka ziko mbili, mara mbili. Kujumlisha uso wa pili ni huu hapa. Uso wa pili ni huu hapa ambao una kimo na una upana. Maana yake ni kimo mara upana unazidisha mara mbili kwa sababu ziko mbili. Lakini uso mwingine pale ni huu hapa ambao una urefu na una kimo. Maana yake ni urefu mara kimo kisha unazidisha mara mbili. Tayari ukishachukua urefu mara upana mara mbili kujumlisha kimo mara upana mara mbili kujumlisha urefu mara kimo mara mbili. Ukishajumlisha zote hapo utakuwa umepata eneo la mche mstatili ambao ni sawasawa na jumla ya maeneo ya nyuso ya ile hapa umbo. Maana yake tunaposema kumbe tunasema eneo sawasawa na jumla ya maeneo ya nyuso zote. Hii ndio tunaita kutafuta. Kwa maana jumla ya maeneo ya nyuso zote tumeona yako matatu. Lakini ukiambiwa kutafutia ukubwa, nimesema unachukua urefu unazidisha mara upana unazidisha mara kimo. Maana yake kumbe ukubwa, kanuni ya kutafuta ukubwa wa mche mstatili, ukubwa au ujazo sawa sawa na urefu mara upana mara kimo. Kwa maana kumbe urefu mara upana mara kimo ni kanuni ya kutafuta ujazo ama ukubwa wa mche mstatili, ambayo hapa kumbuka, kwenye eneo linapimwa kutumia sentimita za eneo au mita za eneo au kilomita za eneo, lakini ujazo unapimwa kutumia sentimita za ujazo au mita za ujazo au lita au mililita. Haya yote yanaweza yakatumika. Kwa maana unapozungumzia namna ya kutafuta ukubwa au ujazo wa mche mstatili, lazima ujue kama umepewa sentimita basi utaandika sentimita za ujazo. Kama umepewa mita basi utaandika mita za ujazo. Kama umepewa lita basi utaandika lita za ujazo. Lakini kama umepewa mililita utaandika mililita za ujazo. Kwa maana lazima ujue. Sasa mfano, tafuta eneo la nyuso na ukubwa Mche mstatili ufuatao. Tumepewa mche mstatili ambao unaonekana kama unavyoonekana katika ubao, ambao hapa ni kimo ambao ni sentimita 15, upana ni sentimita 10, urefu ni sentimita 20. Kwa maana hiyo kama tumepewa mche mstatili na tumeambiwa tutafute eneo, kwanza tuna uso wa kwanza A, tuna uso B, tuna uso C. Kwa maana hiyo uso wa kwanza ambao ni A, maana yake A, tukianza na A sawa sawa na urefu mara urefu mara kimo, ambayo itakuwa ni urefu mara kimo, ambao urefu mara kimo maana yake urefu ni sentimita 20 mara kimo ambao ni sentimita 15, sentimita 15 ambazo sawa sawa. Sasa hizi ziko mbili, kwa maana hiyo hii hapa A ziko mbili, maana yake unazidisha mara mbili. Kwa maana hiyo hizi hapa tunazidisha mara mbili, kwa maana hiyo ni sentimita 20. Kwa hiyo sasa ikiwa tunaambiwa sasa kutafuta ukubwa wa hili umbo, maana yake tumesema ukubwa ni urefu mara upana mara kimo. Maana yake kumbe ujazo au ukubwa sawa sawa na urefu mara kimo mara upana, ambao urefu ni sentimita 20 mara kimo ambao ni sentimita 15 mara kimo ambao ni sentimita 15 mara upana ambao ni sentimita 10. Maana yake kumbe sawa sawa na sentimita 20 mara 15 ni 300, 300 mara 10 ni 3000, sawa sawa na sentimita za ujazo 3000. Kwa sababu tumechukua sentimita mara sentimita mara sentimita ambayo inaleta sentimita za ujazo 3000. Kwa maana kumbe ujazo ama ukubwa sawa sawa na sentimita za ujazo 3000. Sasa kuna namna ambavyo unaweza ukaambiwa kwamba tafuta ujazo wa ile umbo katika lita. Sasa naomba ukumbuke mambo yafuatayo kwamba lita moja sawa na sentimita za ujazo 1000. Kwa maana kama lita moja sawa na sentimita za ujazo 1000, kwa hiyo kumbe hapa sawa sawa na lita, unachukua hapa 3000 na igawa kwa 1000, lita 3. Kwa maana kumbe sentimita za ujazo 3000 sasa na lita 3. Lakini kingine mita za ujazo moja, mita moja ya ujazo sawa sawa na sentimita za ujazo 1,000,000. Sentimita za ujazo 1,000,000. Lakini lita moja pia, lita moja sawa sawa na mita za ujazo 0.001. Kwa maana hiyo, huu ndio uhusiano uliopo. Kwa hiyo kama umeambiwa kubadilisha sentimita za ujazo kuwa lita, unachukua zile sentimita za ujazo unazigawanya kwa 1000 ili uweze kupata lita, kwa sababu lita moja sawa sawa na sentimita za ujazo 1000 na mita moja ya ujazo sawa sawa na sentimita za ujazo 1,000,000, lakini lita moja ya ujazo sawa sawa na mita za ujazo 0.001. Kwa lazima ujue kwamba unaposhughulika na hili umbo ujue namna ambavyo unaweza ukaibadilisha pia ikaonekana ni kitu ambacho unakihitaji. Kwa maana hatufanyi tu kwa sababu tunafanya, kuna misingi ambayo tunaifuata ambayo mara nyingi ni kanuni. Kwa maana hiyo, kumbe kutafuta ukubwa ni urefu mara kimo mara upana, na kizio au kipimo cha ukubwa wa mche mstatili, wa mche mduara, ukubwa wote ule, ujazo wote ule ni sentimita za ujazo, ni mililita, ni na kadhalika, kadha wa kadha ambavyo nimevizungumza. Kwa lazima ujue unapozungumza ujazo ni nini, na unapozungumza ukubwa ni nini, na unapozungumza eneo la nyuso ni nini. Kwa lazima uwe makini sana, kama tulivyoona kwenye vitu. Haya, tafuta eneo lililotiwa kivuli. Tafuta eneo lililotiwa. Hatua ya kwanza kabisa ni kulitambua umbo zima, kwamba umbo hili zima lote ni umbo gani. Hiyo hatua ya kwanza. Maana yake hapa ni umbo zima ni nini? Ni duara. Sasa eneo la kivuli, eneo la kivuli ni hili hapa. Hiyo ndio eneo la kivuli. Sasa inabidi tuchukue umbo zima lote Tunyofoe ambako hakana kivuli. Sasa hatutoi kienyeji tu, kuna njia zake. Kwa maana hiyo tunaanza na eneo zima. Eneo zima ambalo eneo zima ni duara ambalo lina nusu kipenyo ambayo itakuwa pi r kipeo cha ngapi? Tunaelewana nyumbani? Kwa maana hiyo kama ni pi r kipeo cha pili, maana yake ni sawasawa na 22 juu ya 7 mara 14 mara 10 na ngapi? 14, ambao tukirahisisha hapa inakuja ngapi? 2. Sawa? Ambao ni 44 mara 14 ni 610 na ngapi? Kwa maana hiyo eneo zima sawa sawa na sentimita za eneo 610 na ngapi? 616. Sasa eneo ambalo halina kivuli, eneo lisilokuwa na kivuli, sawa, eneo lisilo na kivuli. Kumbuka na lenyewe ni duara ambalo lina nusu kipenyo kutoka hapa mpaka hapa ni sentimita 7. Maana yake sawa sawa na pi r kipeo cha pili ambao sawa sawa na 22 juu ya 7 mara 7 mara 7, kwa sababu r ni nusu kipenyo na nusu kipenyo tunapewa ni kutoka hapa mpaka hapa ambao ni sentimita 7, na ile jingine ilikuwa na nusu kipenyo ambao ni kutoka hapa mpaka hapa ambao ni sentimita 14. Kwa maana hiyo hapa tunarahisisha, huyo hapa inakuja moja ambao ni 22 mara 7 ambao ni 150 na ngapi? Kwa maana hiyo eneo ambalo halina kivuli, sawa sawa na sentimita za eneo 150 na ngapi? Sasa lengo letu ni kubakiza eneo ambalo lina kivuli. Kwa maana hiyo tunachukua eneo lote zima, tunatoa ambako hakana kivuli, ambao sasa itakuja eneo la kivuli sawa sawa na sentimita za eneo 616 kutoa sentimita za eneo 150 na ngapi? 54. Sawa? Ambayo itakuja ngapi? 460 na ngapi? Kwa maana hiyo kumbe eneo la kivuli sawa sawa na sentimita za eneo 460 na ngapi? Kwa maana hiyo kutafuta eneo la kivuli ni kuchukua eneo lote unanyofoa kala ambako hakana kivuli. Sasa ukatoi kienyeji, lazima eneo zima ni duara, unatafuta eneo zima, kisha ambalo halina kivuli ni duara pia, unatafuta na lenyewe, kisha unachukua lote sasa unatoa ile, inabaki eneo la kivuli ambalo ni 462. Tunaelewana vizuri? Mfano mwingine ni huu hapa. Tumeambiwa tafuta eneo la kivuli la umbo hili. Eneo zima, umbo zima ni duara ambalo lina nusu kipenyo kutoka hapa mpaka hapa. Maana yake tunasema eneo zima sasa sawa sawa na pi r kipeo cha pili ambao sawa sawa na 22 juu ya 7 thamani ya pi mara 14 mara 10 na ngapi? 14. Sawa, ambayo ukirahisisha hapa ni 2, 44 mara 16 inakuwa ni ngapi? 610 na ngapi? Kwa maana eneo zima sawa sawa na sentimita za eneo 610 na ngapi? Sasa sisi hatutafuti hili. Sawa? Sasa eneo ambalo halina kivuli, ukiangalia hapo kuna alama ya hapa ni sawa na hapa ni sawa na hapa ni sawa na hapa ni sawa. Sisi tuko pamoja? Maana yake ni umbo gani hilo? Eh? Kwa ni umbo? Kwa maana hiyo sasa kama ni mraba, tunajua eneo lisilokuwa na kivuli. Eneo lisilo na kivuli sawa sawa na upande mara upande, kwa sababu kanuni ya kutafuta eneo la mraba ni upande mara upande. Kwa maana kama ni upande mara upande, sawa sawa na sentimita 16 mara sentimita ngapi? 16, ambao sawa sawa na sentimita za eneo 250 na ngapi? 250 na ngapi? Sasa hili ni eneo lisilokuwa na kivuli. Sasa inabidi sasa tuchukue eneo zima, tuondoe haka ambako hakana kivuli, tubakiwe na ile ambayo na nini? Kwa maana tunaponyofoa haka, tunabakiwa na ile ambayo la kivuli. Kwa hiyo tunaondoa kitu ambacho sio kivuli. Kwa maana hiyo itakuwa kumbe eneo la kivuli maana yake sawa sawa na Sentimita za eneo 616 kutoa sentimita za eneo 250 na ngapi? Na sita. Kwa 616 kutoa 256 sawa sawa na ngapi?
361.
300 na ngapi? Kwa itakuwa ni sentimita za eneo 300 na ngapi? Kwa maana hiyo eneo la kivuli ni sentimita za eneo 300 na ngapi?
Na 60.
360. Kwa inabidi uelewe nini ambacho nakifanya. Kwamba tunasema kutafuta eneo la kivuli ni kutafuta eneo zima lote, unanyofoa ka eneo ambako hakana kivuli. Sasa hautafuti tu kienyeji, kuna mbinu mbadala ambazo tunazitumia katika kutafuta kama tulivyoona hapo. Lakini pia tuangalie mfano wa tatu na wa nne. Mfano mwingine ni huu hapa, tafuta eneo la kivuli kwa umbo hilo. Maana yake ni kwamba hili ni mraba, huu ni mraba, huu ni mraba, umbo zima ni mraba. Na upana upande wa mraba ni sentimita 14. Kwa maana hiyo eneo zima sawa sawa na upande mara upande, ambao sawa sawa na sentimita 14 mara sentimita 14, ambao sentimita 14 mara 14 ni 190 ngapi? Kwa eneo sawa sawa na sentimita za eneo 196. Hili ni eneo zima. Sasa mimi sihitaji eneo zima, mimi nahitaji eneo lililotiwa kivuli. Kwa maana hiyo ninachokifanya sasa ni kwamba ni kutafuta eneo lilotiwa kivuli. Sasa natakiwa nitafute eneo ambalo halina kivuli, eneo lisilokuwa na kivuli, lisilo na kivuli ni duara, si ndio jamani? Sasa duara hatujui kutoka kipenyo chake ni sentimita ngapi, lakini kumbuka kwa kuwa kutoka hapa mpaka hapa ni sawa na mtu aliyesema kutoka hapa mpaka hapa. Kwa maana kumbe kutoka hapa mpaka hapa ni sentimita 14 na hapa ni sentimita 14. Tayari ni kipenyo. Kwa maana hiyo tayari ni kipenyo kizima ambacho ni pi d, kipeo cha pili juu ya ngapi? Juu ya ngapi?
Ya 4.
Ya 4. Kwa maana hiyo sasa hilo ni eneo la nini? Tunatafuta eneo la nini?
Ambalo haijatoa
Ambalo halijatiwa kivuli, ambayo sawa sawa na 22 juu ya 7 mara 14 mara 14 juu ya ngapi?
Ya 4.
Ya 4. Ambayo sasa kwa tebo ya 7 hapa moja, kwa 7 hapa ngapi? 2. Hapa 2 1, hapa 7. Sasa na 100 na ngapi?
54.
Sasa na 100 na ngapi?
54.
Kwa maana hiyo kumbe sasa eneo lisilokuwa na kivuli sawa sawa na sentimita za eneo 154. Lakini lengo letu sio eneo lisilokuwa na nini, ni eneo lenye kivuli. Kwa maana sasa tunachukua eneo zima tunatoa ili hapa duara ili tubakiwe na vivuli. Tunanielewa vizuri? Ambayo sasa maana yake ni sentimita eneo la kivuli. Kwa hiyo eneo la kivuli sawa sawa na sentimita za eneo 190 ngapi? Na 96 mraba kutoa sentimita za eneo 150 ngapi? Ambayo sawa sawa na sentimita za eneo ngapi?
42.
40 na ngapi?
42.
Kwa maana hiyo eneo la kivuli ni sentimita za eneo 42. Kwa hiyo imepatikana baada ya kuchukua zima, tunanyofoa kala ambako hatukahitaji.